Unajua sister, ni kitu kimoja.
Kitu gani?
Nimekuita leo hapa tuongee.
Nakusikiliza.
Naona unakuwa unanichanganya sana akili yangu. Nashindwa kukuelewa. Ni swala ambalo tunarudia rudia kila siku lakini hutaki kunielewa.
Kivipi? Yaani mimi hata siku naona nazunguka zunguka. Hebu nenda kwenye pointi.
Vizuri sana. Kuna yule kijana anayekaa mtaa wa pili hapo. Nadhani unamfahamu vizuri.
Sasa vijana nitajua vijana jamani wa mtaa huu.
Yule Juma.
Kafanya nini tena?
Unataka kuniambia umjui?
Ndio nakuuliza kafanya nini?
Ni mara ngapi nakukataza mahusiano na yule kijana?
Hebu kwanza kabla hujaendelea nikuulize. Kati ya mimi na wewe nani mkubwa?
Wewe.
Sasa utanizuiaje kitu changu jamani?
Yule kijana ana tabia mbaya.
Kwani ana matatizo gani? Ana makasoro gani yule?
Hapa mtaani kote hamna asiyemjua. Ana tabia mbaya sana.
Tabia gani? Yaani sio hapa sio mjua, yaani nataka nenda direct, yaani ana tabia gani mbaya? Nini kafanya?
Juma anavuta bangi, ni mkabaji, ana tabia za ovyo ovyo. Hakuna asiyemjua na hakuna msichana yote ambaye hajatembea naye katika mtaa huu.
Unaloliongea unalimaanisha au?
Na maanisha na pia nimeona na nimesikia.
Kumbe umesikia, umeona, unaweza kanionyesha na mimi nikaona. Maana vitu unavyoviongea mimi sijawahi kuviona kwa yule kijana watu, bora unamsingizia.
Dadangu,
Au unataka nini?
hem nisikilize kwanza. Hem nisikilize kwanza. Nisikilize kwanza.
Ngoja kwanza. Yaani unanifokia mimi dada yako? Nikusikilize wewe mdogo.
Hapana, sina maana hiyo.
Sasa
Lakini dada yangu unapaswa kunisikiliza. Mimi ni mdogo wako. Sawa? Yule Juma ana tabia mbaya sana hapa mtaani. Hakuna mtu yoyote asiyemjua.
Amani, nikusikilize nini labda unachokiongea hapo mdogo wangu?
Juma anavuta bangi.
Haya, ngoja acha.
Sawa?
Tulia, achana na hiyo kuvuta bangi. Unategemea mimi nikae hivi single mpaka lini? Wewe hutaki kuitwa anko? Hutaki kuona vitoto hapa vinakuja anko, anko?
Ni sawa, lakini
Unaona nafurahi kila siku ninavyoteseka mimi kila siku nifanye kazi, wewe ule. Hutaki mimi nipate wa kunisaidia sete?
hapana.
Au utakuwa utafurahi mimi kuona dadako naingia na huyu, leo nimetoka na huyu, kesho naingia na huyu, utajisikiaje? Nitakuwa nakufundisha nini? Alafu kingine mimi wewe sijakukataza. Kwani nimekukataza kuleta mwanamke hapa?
Hapana.
Leta basi nimuone hata ako kaifi kangu basi. Na mimi niliziki ninasaidia kuosha vyombo.
Dadangu.
Yaani mdogo wangu mimi hata sikuelewi. Sasa wataka tukae hivi hivi kama wakiwa mpaka lini? Au wewe mdogo wangu mbona sikuelewi? Au unataka kunioa wewe?
Hapana, sina maana hiyo.
Sasa
Hem nisikize kwa makini.
Nakusikiliza.
Kuna wanaume wengi sana hapa mjini. Kuna wanaume wengi sana hapa mtaani kwetu. Kuna maana haujaona wanaume wote zaidi ya yule. Yule ndo kukaa loni sana, si ndio?
Sasa kama umeona kuna wanaume wengi hapa mtaani, hebu niletee wa kwako yo. Mmoja huyo mzuri, unaona huyu atafaa kula na dadangu. Hebu niletee huyo nimuone.
Hivi dadangu, una akili timamu kweli?
Kwani sina, kwa hiyo na mimi chizi hapa.
Dada, hem nisikize kwa makini sana. Nilishakwambia yule jamaa simuhitaji.
Yaani kidole hicho, yaani mimi dada yako anaonyesha kidole. Hebu tuheshimiane mtoto.
Yote sawa, lakini nilishakwambia simuhitaji na sitaki kumuona. Nishamaliza.
Makubwa. Kwa hiyo wewe mtoto, yaani ndio umekuwa hivyo kiasi hicho unaota mabawa eh?
Nadhani umenielewa.
Sasa wataka kunitawala humu ndani. Wewe ndio kila ndio utamfanya nini? Nikuone. Jikute ni kakubwa. Tutaonana.
Kwa hiyo baby ukaamua unilete kwenu.
Hapa ndo nyumbani karibu.
Sasa kwenu wewe nyumba yenu hii kabisa, mimi nakwambia bwana baby njoo kule. Kumbe upo kwenu na upepo mzuri hivi. Mna
Kumetulia, hakuna hata majirani, hakuna umbea umbea. Yaani kumetulia. Sasa wewe unaogopa nini?
Sasa hapa hamna, saa nyingine unajua ukweni lazima uwe na kaaibu fulani hivi, si unaelewa?
Wawili tu. Aibu gani?
Wewe uone aibu, wewe hiyo.
Aibu inaonekana sasa unataka kunidanganya.
Uone aibu wewe.
Aibu gani?
Acha wewe. Ila sawa, kwenu ni pazuri.
Oya, oya.
Jisikie vizuri tu.
Inakuwaje hapa? Oya we boya. Ngoja kufuata nini hapa nyumbani? Inakuwaje hapa? Sister.
Wewe, hebu samani, hiyo ndo salamu.
Sister. Hakuna cha salamu hapa. Sijaja kwa uzuri kabisa leo. Boya. Hem nisikilize kwanza we boya. Hivi ni wanawake wangapi hapa wote umewapita ukamwona dadangu mimi?
Ila Amani, wewe una matatizo gani wewe?
Sikiliza sister. Nikalie kimya kabisa. Ni mara ngapi nakukataza kuwa na huyu boya?
Wewe umeona kuna boya hapa?
Sishakukatalia kuwa na uboya.
Kuna boya hapo umeona hiyo afu ndo salamu.
Huyu si mjinga mmoja tu.
Huyu mjinga eh?
Huyu boya umemleta hapa nyumbani, amekaa amejiachia.
Huyu sio boya.
Nisikilize sister. Huyu ni boya tu kama boya wengine.
Huyu shemeji yako.
Huyu ni bwege mmoja.
Bwege wewe hapo ulikuja bila kusalimia.
Blaza, umekaa umejiachia na dada yangu, unachukulia poa au sio? Unachukulia unatumudu sana au sio? Au kwa kuona unaniona mdogo mdogo unanichukulia mimi kolo sana, si ndio?
Nilijua tu baby, unajua mambo mengine haya mashemeji saa nyingine wanaharibu ladha za watu. Ameona mimi nakula raha na wewe.
Oya bro.
We.
Hebu nisikilize kwanza bro. Oya.
We.
Oya, unachukulia poa si ndio?
Baby.
Oya sister, niachie.
Baby zuia iko hapa.
Niachie ujue sister. Oya niache sister.
Ngoja sasa.
Oya boya, unachukulia poa ujue.
We Amani suma ujue ni mgeni, unajua
Tulia basi mwanangu.
Oya hem simama.
huyu nani?
Oya unakaa kwanza unakaa unajiachia unachukulia poa au sio?
Sawa, sawa. Sawa.
Hem simama kwanza boya.
Oya.
Unakaa unajiachia unachukulia poa au sio? Kama upo kwako hapa, si ndio?
Sikiliza, sikiliza.
Hebu acheni. Amani. Una matatizo gani wewe?
Sina matatizo yoyote.
Ungekuwa na matatizo ungefanya ujinga uliofanya hapa.
Nishakwambia. Nisikilize sister. Nishakwambia nikute na huyu boya, utajua nitajua nini cha kumfanya.
Wewe unachokitaka ni nini sasa?
Usiongee wewe. Una mamlaka gani ya kuongea wakati upo kwa watu?
Jamani. Hebu niheshimu basi kama dadako.
Unachukulia poa sana, si ndio?
Hebu nichukulie kama mama yako jamani.
Si umsikilize dada yako? Dada yako anachokisema wewe ndio umsikilize.
Hakuna cha kusikiliza hapa.
Sasa wewe unataka nini?
Unajifanya unaongea sana, si ndio? We kolo. Subiri niende hivi hapa nikuoneshe. Subiri hapo hapo nikuoneshe.
Kweli dunia.
Baby, ngoja mimi niende. Masala kugombana na ndugu zako hapa nyumbani kwenu mister. Tuheshimiane kabisa.
Ngoja kwanza, hivi unamjua huyu?
Si ndio unamjua? Kwani huyu si umesema ndio mdogo wako? Wewe umeona alivyonikaba kunitoa hapa chini?
Sasa kwa nini mbona muelewani? Au nyewe kuna vitu mnavifanya kwa vitu vijui si ati eh?
Sikia ni kwa wewe si unanipenda mimi. Utakuja nyumbani. Ila hapa si
Na utaniambia kwa nini huyu mdogo anagombana sana yeye hakupendi?
ndio hivyo nishakwambia sitaki. Unataka niue?
Sasa wewe unaenda ufagio ile ndani.
Yuko wapi huyu boya?
Ndani.
Yuko wapi ukolo wako?
Oya nani?
Sister, yuko wapi ukolo wako?
Ili fagio la nini kwanza wewe?
Achia, unachukulia poa sana, si ndio?
Ili fagio la nini?
Unachukulia poa sana, si ndio?
Hebu achia. Achia ile fagio.
Sasa nisikilize.
Achia.
Nasemaje?
Ehe.
Huyu kolo wako sitaki kumuona tena hapa. Leo ndo mwanzo na mwisho. Na nikimkuta tena hapa, utanitambua mimi ni nani.
Na mimi naona umeshaanza kuvuta bangi. Endelea kuvuta sana mpaka uvae chupi kichwani. Unajifanya chizi. Kwa hiyo unataka kunioa wewe au?
Ah, unajua mazingira lazima watu unayaangalia.
Jiamini hapo.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Sasa.
Karibu. Jisikie upo nyumbani. Amani upo?
Nipo sister, karibu.
Asante mwana. Haya, shemeji yako kaja kusalimia.
Ah.
Kusalimia.
Ah, Shemu. Karibu bwana Shemu. Jisikie kama upo nyumbani.
Asante.
Karibu sana bwana.
Nashukuru.
Jisikie upo nyumbani Shemu.
Sawa, hamna shida.
Yaani hiki ndio nilikuwa nakisubiria siku zote. Yaani hapo umetisha mdogo wangu.
Hata mimi pia nilikuwa namsubiri kwa hamu sana. Ndio.
Hichi ndio nilikuwa nataka.
Ah, Shemu. Jisikie upo nyumbani kabisa, kuwa huru, yani chochote unachokitaka kipo ndani.
Asante sana. Wewe usijali, nashukuru.
Ah, sawa sawa.
Yaani hicho ndio nilikuwa nakitaka. Yaani ukiona wakubwa shikio usalimie. Yaani leo umetisha mdogo wangu.
Ndio. Shemu karibu sana, jisikie upo nyumbani.
Asante, usijali, wewe usijali.
Kweli nimekuza.
Kwanza sikukuamkia Shemu, shikamoo.
Marahaba.
Amani bana.
Mdogo wako na mambo huyu.
Wewe acha tu. Yaani mambo ushamzoea.
Shemu nakukubali wewe.
Nashukuru, nashukuru.
Shemu. Hongera sana kwa kumpata dadangu bwana.
Hatimaye leo mmeelewana. Mungu mkubwa.
Mdogo wako.
Nilikuwa nakubania bania Shemu, nilikuwa sijakuelewa vizuri lakini kumbe upo vizuri bwana.
Ngoja nielewa. Utaona.
Amani bana.
Basi karibuni.
Haya naona umefurahi.
Tunashukuru.
Leo nitakuchinjia na kuku.
Ah, nitafurahi sana dadangu yani. Kwa nimefurahi kwanza kumuona shemu wangu kwanza. Tapata kijela cha soda kidogo.
Ana shida atakupa.
Tapata.
Juma, si utampa?
Sasa baby, sikia nikwambie. Mimi na shemeji leo tunatakiwa tufahamiane zaidi.
Ndio.
Wewe ingia ndani, alafu mimi nakuja.
Ni vizuri kabisa.
Haya. Hili story eh. Ngoja mimi nikapige pige.
Haya. Haya sawa, haina shida dada.
Nakuja baby.
Shemu huyo.
Sasa dogo sikia. Acha upumbavu. Dunia ni ndogo ila wapangaji ndio wengi mdogo wangu.
Wewe ulikuwa unajichukulia poa sana, unanichukulia baridi, au sio? Mimi ni mafia, mimi mnyama. Dunia hii yote wananitambua, na mtaa mzima wananitambua mimi ni nani. Kwa hiyo hii nilichokuonyesha hii ni advertise moja.
Hauna dogo baba na wewe.
Una dogo wapi mbavu zako nguruwe wewe? Yaani muda wowote mimi naweza nikakupoteza.
Yaishe basi.
Si dada yako yuko ndani? Naenda ndani kulala naye. Na hapa hapa nyumbani kwenu nakuonyesha kitendo cha unyama kwamba mimi ni katili nguruwe wewe. Jishikilie. Wewe ni mdogo wangu lakini bado unabeba mizigo mizito. Wewe kunifukuza mimi? Wewe kunikaba mimi nyumbani kwenu? Au unanichukulia baridi?
Yaishe.
Jana ukanitambia tambia, unachukulia poa au sio? Eh?
Hamna.
Sikia mdogo wangu, hii dunia ni ndogo ila wapangaji ndo wengi nikwambie. Sema ukweli ndo huu. Sasa wewe kama umezingua jana basi na mimi leo nakuzingua.
Allah.
Unaona nimekuja na dada yako hapo. Na hichi nilichokuonyesha ni kidogo. Vipo vingi naweza nikakuonyesha na ushangae. Mtaa mzima wananitambua mimi ni nani. Ilikuwa bado tu wewe nikuthibitishie kwamba mimi na roho mbaya shemeji yangu. Wewe si shemeji yangu. Sasa utaona. Wewe usijali, utaona vingi pumbavu zako. Umbwa wewe. Utaniona. Niko ndani.